Mtazamaji wa BTV katika Polisi Jamii, kukaribisha katika kipindi hiki. Naitwa Edmund Ruta na hapa kama tulivyo ninao wageni wangu hapa, ambapo kama ilivyo ada tunakuwa tukijadili mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya ulinzi na hasa na ufafanuzi wa mambo ambayo tunahitaji kupata ufafanuzi. Na hii leo tutakuwa tukijikita kuzungumzia sana masuala ya majukumu ya kamati za ulinzi na usalama kuanzia ngazi za mitaa. Na hapa kushoto kwangu ninao wageni wangu ambapo hapa ninaye bwana Assistant Inspector Celestini Lusendela ambaye yeye huyu ni mratibu wa polisi jamii wilaya ya Ilemela. Karibu sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Sio mara ya kwanza, maana tumeshakuwa wote hapa na hii mada ni pana na tunaendelea. Na hii leo
Ni kweli.
nimeona kwa umuhimu wa pekee kabisa nimwalike kwenu hapa ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na huyu ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Kitangiri, anaitwa Bwana Said Lukonge. Karibu sana bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji, haina shaka.
Jisikie nyumbani sana bwana. Naam, labda tuanze moja kwa moja. Nianze na mwenyekiti, pengine nini jukumu lenu kuhusiana na mada hii tunayoiweka mezani hapa?
Asante ndugu mtangazaji, kama mada ilivyoainishwa hapa mbele yangu, mimi kama nilivyojitambulisha ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kitangiri Kati, kata ya Kitangiri.
Naam. Naam.
Kwanza nashukuru sana kwa ujio wangu hapa kwenye studio hii, na isiwe mwanzo na wala isiwe mwisho.
Naam.
Nafikiri tuendelee kupashana habari, tuweze kupeana habari na wananchi waweze kusikia kwa kuzungumza.
Ya, tupo kwa ajili yenu na ndio maana uko hapa. Karibu.
Nashukuru sana. Kama ilivyo ada, mimi nafikiri kwa ufahamu wangu na ninavyoelewa majukumu yangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa yako mengi, ni pamoja na kuhakikisha kwamba mtaa wangu unakuwa salama na salimini, ikiwa na maana ya kwamba mimi ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa wangu.
Naam.
Lakini pamoja na hiyo, sisi tumeshajiwekea utaratibu wa kuunda kamati ndogo ndogo, hasa katika mtaa wangu.
Mm. Mm.
Nimeugawanya katika kanda nne, na kila kanda ina kamanda, na ndani ya kanda hizo tumetenga maeneo ya kila nyumba 10.
Mm. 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 Mm.
Tumeweka mwakilishi tunamuita kama kamanda wa nyumba 10.
Mm.
Kazi yao makamanda ni kuhakikisha kwamba maeneo yao yanakuwa salama.
Mm. Yeah.
Na makamanda tumewapa jukumu la kuhakikisha kwamba kila siku watatoa taarifa kwetu kuhakikisha kwamba maeneo yanakuwa salama. Na nashukuru sana makamanda wangu wanafanya kazi na tuko na ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama.
Nitarejea kwako afande. Ukiwa kama wewe ndiye mwenyekiti, ndiye mratibu wa polisi jamii wilaya ya Ilemela, anayoyasema Bwana Lukonge anayafanya kwa kushirikiana na nyinyi, unayafahamu hayo? Kwa sababu Kitangiri ni moja ya sehemu ambayo ipo katika wilaya ya Ilemela.
Ndiyo, ni kweli.
Karibu.
Asante. Kimsingi huyu mwenyekiti ni miongoni mwa wenyeviti mahiri sana katika wilaya yetu ya Ilemela, na eneo lake ni miongoni mwa maeneo ambayo huwa yanasumbua, lakini yeye amedhibiti kweli kweli, na amedhibiti kwa kupitia mbinu kama hizi na elimu ambayo huwa tunaitoa, basi imeweza kusaidia eneo lake kwa ujumla na maeneo mengine yako vizuri.
Naam. Mm. Aha. Mm.
Kwa hiyo haya anayoyasema ni kweli na huwa yanafanyika, na ndiyo maana maeneo yake yako vizuri.
Aha.
Yeah.
Sasa nini mnafanya zaidi nyinyi kama polisi au wewe kama mratibu wa polisi jamii, nini mnafanya zaidi katika ngazi hiyo?
Yeah. Sisi kama jeshi la polisi huwa mara nyingi tunapenda hasa kitengo cha polisi jamii, kazi yetu ni kuelimisha. Unajua wanasema ukibadili moyo, mawazo ni nzuri zaidi kuliko kutumia force. Kwa hiyo huwa tunaanza na sisi tunatengeneza, tunakamilisha jukumu letu kwa kutoa elimu ili mwenye macho aone, mwenye masikio asikie, mwenye kupenda kutenda wema atende, lakini ambaye hataki basi sheria inachukua mkondo wake.
Asikie, atende,
Na katika mazingira hayo basi wale ambao wanakuwa hawawezi kusikiliza tunayoyasema ndio hao wanakutana na ile force.
itamkuta.
Yeah.
Na mnije kwako mwenyekiti.
Ndio mtangazaji.
Mwenyekiti, mtazamaji, kama kwanza ndio unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na ninao hapa wageni wangu, na mgeni wangu niliye naye hapa wa kwanza kabisa huyu ni mratibu wa polisi jamii wilaya ya Ilemela, Huyu ni bwana ni afande Celestine Lusendera, lakini pia ninaye hapa Saidi Lukonge, yeye ni mwenyekiti wa mtaa wa Kitangiri Kati, na tumekwisha anza kuzungumza mazungumzo yetu. Mada yetu hii leo inajikita katika majukumu ya kamati za ulinzi na usalama za mitaa. Nini kinafanyika kule chini? Nafikiri amani na mambo yote yanaanzia kule chini, katika ngazi ndogo kabisa kule.
Sawa sawa.
Naam, hebu niambie huo muundo wenu, nini kiliwasababisha labda mpaka mwanze muundo huo na mafanikio yake ni yapi?
Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kama alivyosema hapa mrakibu mwandamizi wa polisi jamii, ni kweli tunapata mafunzo.
Naam. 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 Ndio.
Kwanza mimi nashukuru, sikuanza leo. Mafunzo haya yameanza toka wakati IGP Saidi Mwema anaingia kwenye madaraka, nafikiri kwa mwaka 2006 mimi nilikuwa kwenye madaraka.
Sasa.
Tulikwenda tukapewa semina nzuri tu, na ile semina ilinisaidia sana mimi kuendelea kujua wajibu wangu juu ya polisi jamii.
Mm. Mm.
Hata hivyo tumeendelea kupewa semina, na uzuri tulipewa miongozo ya vitabu kama hiki, inaonyesha kabisa utaratibu wa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi.
Mhm. Mm. Mm.
Kitabu hiki kimenisaidia sana mimi kuongoza.
Sasa.
Ndio, na pamoja na mwongozo tulionao utawala wa demokrasia katika jamii, vitabu ambavyo vimenisaidia mimi kuhakikisha kwamba navitumia kwa ajili ya kuhakikisha na ikava ile sekta ya polisi jamii.
Mm. Mm.
Hicho kitu nimekifanya.
Mm.
Na kitu kingine ambacho nataka kusema, sisi wenye vitu wa mitaani sehemu ya jamii.
Mm.
Na sehemu ya jamii ndio inatakiwa kuhakikisha kwamba jamii inaishi katika mazingira yaliyo salama.
Yeah.
Hawa ndugu zetu wa jeshi la polisi ni msaada mkubwa sana kwetu.
Mm.
Na ndio maana tunakuwa na hamasa na kuhamasika kuhakikisha kwamba kila wanachotuelekeza kwa maelekezo tukikifanyia kazi, mambo yetu yanakuwa mazuri.
Naam.
Hivi tunavyozungumza, nafikiri leo tunavyozungumza, kutokana na huu ushirikiano wa wananchi, kumekuwa na operation ya watu wa TANESCO juu ya dhidi ya wizi wa umeme.
Mm. Naam. Ndio. Umeme ndio.
Zoezi hili limekuwa ni baya sana, hasa kwenye mtaa wangu.
Unamaanisha nini ukisema kwamba ni baya sana?
Ni baya, ina maana kwamba wanatumia umeme kinyume na utaratibu wa matumizi ya umeme.
Ah. Aha.
Kwa sababu kama umeme unatakiwa upite juu, upite kwenye mita, umeme unadokolewa kwenye waya, unaingia chini kwenda kwenye nyumba ya mtu, ndio mbaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu inawezekana ikaleta mlipuko. Na leo nimeshukuru jeshi la polisi.
Wewe ulijua baada ya wao TANESCO kutaka kufanya operation hiyo, au ulikuwa unajua toka mwanzo lakini ulikuwa pengine unasema da labda mpaka watakapokuja kufanya hivi?
Hapana, kwa tabia yangu, na nimeanza sio jana wala sio juzi.
Mm.
Kila ninapotokea tunawasiliana na TANESCO.
Mm.
Na pale TANESCO tunatengeneza utaratibu wa kuwakamata wale wahalifu.
Mm.
Na nashukuru leo nafikiri wanaonisikia na wanaoniona wataendelea kuungana na sisi katika muundo wa hili jeshi la polisi jamii kwenye mitaa.
Mm.
Tumekamata watuhumiwa 9 na wote wako kituo cha polisi sasa hivi, kwa kushirikiana na jeshi la polisi na kushirikiana na hao makamanda ndio kwa nasema katika nyumba 10, kwa kutoa taarifa na kutoa maelekezo kwamba iko namna gani.
Mm. Ndio.
Huo ni msaada wa kwanza. Msaada wa pili ambao sasa hivi tumetengeneza mkakati katika hawa mabalozi wa nyumba 10 kama makamanda, tunakwenda kupambana na madawa ya kulevya. Na kila mjumbe wa nyumba 10 tumempa jukumu la kuhakikisha anayeingia na kutoka ni mtu aina gani na watu wenye mazingira namna hiyo. Sasa tutakapokusanya taarifa yetu ambayo ina uhakika,
Nini kimewapelekea kuanza operation maalum ya kupambana na madawa ya kulevya? Pengine ni tamko fulani kutoka sehemu fulani, au imefikia wakati tu sasa mmeona sasa ni bora kuanza kupambana, kwa sababu najua swala hili limekuwepo muda mrefu.
unajua kila kitu kinahitaji msukumo. Inawezekana pale mwanzo hapakuwa na nguvu kama iliyopo sasa, na sheria zinaainishwa. Kama ukifikia baba akaanza kukamatwa, watoto huku wataanza kuhaha. Kwa hiyo kama baba ameanza kushughulikiwa, ina maana kwamba watoto watahaha. Lakini wakati ule watoto inawezekana walikuwa wanashughulikiwa, baba anacheka, anastarehe, anawaacha watoto wanazagaa. Kwa hiyo hali inavyoendelea na kama mkuu wa nchi anavyotoa maelekezo, lazima tufuate maagizo.
Kitangiri ni moja ya sehemu ambayo kwa kweli ni korofi. Kwa historia ya Mwanza ninavyoifahamu, moja ya maeneo korofi ni Kitangiri. Mnadhani zoezi hili litafanikiwa sawa sawa?
Ndugu mtangazaji, ninachotaka nikwambie hivi, hali tulionayo inamfanya mtu aone na afanye mabadiliko, sio kama kipindi tulichokuwa nacho. Umesikia? Inawezekana haya mabadiliko yatahakikisha kwamba Kitangiri inakuwa safi kama unavyosema.
Mm.
Mimi nimezaliwa hapa Kitangiri, Naielewa vizuri sana Kichangani.
Aha, kumbe ni mzawa kabisa. Kwa hiyo najua mizizi.
Mzawa. Naelewa mizizi mara ilipo.
Hebu nimpe nafasi Afande Lusendera hapa aweze kulizungumzia hilo, japo nadhani moja ya mambo ambayo tungeweza kuyazungumzia pia ni mikakati ya katika ngazi za chini hizo kuhusiana na hii swala la madawa ya kulevya. Hebu karibu, kwa sababu ameligusia mkuu pale, hebu tu.
Yeah. Asante, asante. Labda katika kuelezea nianze na dondoo kidogo kuhusiana na majukumu ya kamati ya ulinzi na usalama.
Karibu, karibu.
Yaani niongezee kwa yale ambayo alikuwa akielezea. Pamoja na yale aliyoelezea ni kwamba kamati ya ulinzi na usalama ina jukumu la kuhakikisha kwamba maeneo yale basi kama kuna madawa ya kulevya yanadhibitiwa ipasavyo.
Ndio.
Na sisi kama jeshi la polisi, lakini pia mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya
Mm. Mm.
ametoa maelekezo ambayo ni lazima kuyafata.
Mm.
Moja ni kwamba kila mtaa kutakuwa na zoezi la kutengeneza kaya hizi nyumba 10 10. Kila nyumba wale wananchi wanaoishi kwenye eneo hilo
Mm.
watachagua kiongozi wa zile nyumba 10.
Mm.
Huyu ataitwa mratibu wa nyumba 10.
Mm.
Kila kaya 10 mratibu wa nyumba 10.
Mm.
Na baada ya zoezi hilo kufanyika, wale hawa waratibu wa nyumba 10 watakuwa wanawajibika moja kwa moja kwa mwenyekiti wa mtaa.
Mm.
Katika kamati ile ya ulinzi na usalama, mwenyekiti atakuwa ndiye bosi wao.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hawa mabalozi kwa kuwa wanaendelea na kazi kule, ule mchakato utaendelea.
Mm. Mm.
Kama ikitokea balozi wananchi wanaona anafaa, ana sifa za kuwa mratibu wa hizo kaya 10, basi wanamchagua anaendelea. Au wanaweza wakasema sisi tunaomba huyu huyu aendelee, haina shida. Na hili jina linawekwa kwa sababu ya kuondoa zile dhana za kisiasa.
Mm.
Ukishaweka balozi wanasema huyu ni wa CCM ni nini, mwisho na hawa wengine wa
Ndio. Mm. Na ndio lilikuwa linakuja swali langu la msingi.
hawa wengine wa Chadema nao watasema tuna balozi wetu huyu, naye atasema tuna nani.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kuondoa hiyo, mkakati umewekwa kwamba mratibu wa nyumba 10 atakuwa anawajibika kwa mwenyekiti wa mtaa.
Mm.
Kamati ile ya ulinzi na usalama ya mtaa itawahusisha hawa watu.
Mm.
Sasa mwiba unaokuja ni kwamba ikitokea polisi ameenda akamkamata mtu wa madawa ya kulevya kwenye mtaa fulani, kwenye nyumba 10 fulani ambazo mratibu wa nyumba 10 ni mtu fulani, halafu yeye hakuwahi kutoa taarifa, basi huyo mratibu wa nyumba 10, mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa, wote wanakamatwa. Kwa nini hawakutoa taarifa za vitendo kama hivi?
Umeyasikia mwenyekiti haya?
Niko vizuri.
Hapa wanaoandalia mazingira ya kuwafyatua hawa.
Hapana.
Lakini uzuri wa hii ni kwamba hawa waratibu wa nyumba 10 watakuwa wanawajibika, watakuwa wanapeperusha bendera ya mkurugenzi wa wilaya.
Na, Ya mkurugenzi ya. Maana mtu hawezi kukaa kimya sasa. Unaona, sasa kama huyu bwana akitoka huku anakuja kukamata kwangu wakati kwangu mimi kuna utaratibu
Yeah, katika kaya zako 10 wewe unasema hali ni shwari, unamwambia mwenyekiti hali ni shwari, halafu mwenyekiti hajatoa taarifa kwamba kwenye ubalozi, kwa mratibu fulani kuna watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya.
Mm. Eh. Eh. Mm. Yeah. Labda
Yeye akitoa taarifa, yeye anapona, wewe mratibu inakula kwako.
Labda siku za hivi karibuni madawa ya kulevya kwa sababu yanazungumziwa sana, imeonekana sana ni hizo cocaine, heroin na nini na nini na nini. Labda fafanua kidogo na mwenyekiti atusaidie zaidi kwamba wanadili na vitu gani, yani madawa yepi ya kulevya wanayodili nayo.
Yeah. Madawa ya kulevya Yanafahamika kawaida, lakini ambayo kwa sababu huwa tuna katika kufuatilia tatizo kama hili tunaangalia pia ni kwa kiasi gani watu wanaathirika na ni madawa yapi yameathiri watu sana.
Wanaathirika.
Mfano ukiangalia kuna haya madawa ya cocaine au heroin,
Cocaine, heroin ndio.
yani mtu akitumia hawezi kufanya kazi. Akitoka hapo anaenda kulala, akishalala akiamka atahitaji aende tena kutumia.
Nguvu kazi itapotea.
Kwa hiyo akienda kutumia analala, hawezi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo nguvu kazi inapotea. Sasa ili kudhibiti madawa kama hayo, basi lazima kuweka utaratibu. Lakini pia yapo madawa mengi mengi sana, lakini mimi naweza nikataja machache, mawili matatu, labda cocaine, heroin, bangi.
Machache.
Kuna pia hivi vileo vingine vya ambavyo ni vikali kama viroba. Kuna vingine wanahitaji
Empire.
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 Yeah, Empire. Hiyo pia hairuhusiwi. Hayo yote ni mambo ambayo yanaweza yakasababisha kuharibu nguvu kazi. Kwa hiyo ili nguvu kazi iweze kuwepo, lazima vitu hivi vidhibitiwe. Na kimsingi au kiutaratibu ni kwamba hizi kamati za ulinzi na usalama zina wajibu wa kufanya hivyo.
Wa kufanya hivyo.
Yeah. Na kwa kuwa pale kwenye ngazi ya mtaa anakuwepo mtendaji wa mtaa, aidha anasimamia au amepangwa pale moja kwa moja, basi na yeye anakaa anafanya kazi ya kipolisi akiwa kwenye eneo lake, basi ana uwezo wa kufanya kazi na kufanikisha zoezi hili kwa urahisi.
Wa kushughulika moja kwa moja na hilo.
Na sisi pia akiwa anatupa taarifa ni rahisi kwenda kufanya kazi.
Moja. Aha.
Na unajua
Labda swali langu mwenyekiti. Mwenyekiti, zoezi hili limekwisha anza au ndio mnajipanga kuanza? Na je, zoezi hili linafanyika kwa kutoa taarifa au linafanyika kwa kushitukiza?
Labda tu nikueleze kwa ufupi, zoezi hili ni kama ni mwendelezo, sio kwamba limeanza, ni mwendelezo, lilikuwepo.
Ilikuwepo.
Na kadri sasa kasi ilivyoongezeka nalo linazidi kupamba moto, na kasi yake inafanyaje? Inaongezeka. Kwa hiyo kadri kasi inavyoongezeka, ina maana kwamba zoezi litakwenda kupata uhakika kwamba uhakika wa zoezi ni huu. Ina maana kwamba hayo mambo yote kama alivyozungumza hapa, ina maana masuala ya bangi, viroba na vilevi vingine yatakwenda kukoma. Na ni kweli kabisa jamii nyingi kubwa sana imeathirika nguvu kazi juu ya hivi viroba, hayo madawa mabangi na madawa mengine.
Nitarejea hapo tuzungumze vizuri hapa. Mtazamaji wa BTV, hebu tupate mapumziko mafupi kutoka studio na kisha turejee kuendelea na kipindi chetu. Hii ni BTV, endelea kututazama.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD. Usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD. Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Naam, mtazamaji, asante, tumerejea tena. Asante studio kwa matangazo mafupi hayo, na chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Dahua. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ulinzi, CCTV camera, vifaa vya ulinzi, kamera za ulinzi hizo zinazofungwa nje na ndani. Na kwa hapa Mwanza, Barmedas.com ndio wasambazaji na wauzaji wa bidhaa hizo. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi za kutumia fingerprint na bidhaa nyingine nyingi tu za ulinzi ambazo unaweza ukahisi kwamba zinaweza zikakusaidia katika ulinzi. Ukifika katika ofisi zetu basi moja kwa moja utaweza kupata maelekezo haya. Kipindi hewani ni Polisi Jamii, na hii leo tumejikita katika kuzungumzia majukumu ya kamati za ulinzi na usalama kuanzia ngazi za mitaa. Na hapa studioni ninaye Assistant Inspector, huyu ni Celestine Rusendera, lakini pia ni mratibu wa Polisi Jamii wilaya Ilemela, huyu hapa. Lakini pia kule ninaye Saidi Lukonge. Huyu bwana Saidi Lukonge yeye ni mwenyekiti wa mtaa wa Kitangiri Kati. Anahusika sana katika mada hii tunayozungumza hii leo hapa. Naam, tumezungumza mengi, lakini kumbuka mtazamaji, una nafasi ya kupiga simu sasa. Utapiga simu kupitia nambari kwanza utatuma ujumbe wa maneno kupitia nambari ya simu 0622 500 170, 0622 500 170. Hiyo ni namba ya ujumbe mfupi wa maneno. Lakini pia ukitaka kupiga simu, piga simu kupitia nambari 0735 500 100, 0735 500 100. Ukipiga simu hiyo kuanzia sasa utatupata hapa na basi utajibiwa maswali yako, na pengine una mapendekezo au maoni kuhusu ya kile tunachokizungumza. Mimi naitwa Edmond Ruta, tuendelee kutazama. Naam, tuendelee hapa. Tulikuwa tunazungumzia hizo ngazi zilivyo, jinsi ya utendaji kazi. Mwenyekiti akasema wamegawa katika kada mbalimbali na nyumba kumi kumi na kuteua watu ambao wanashirikiana kuona wanafanyaje katika kuimarisha ulinzi, lakini likaingia swala la madawa ya kulevya na mikakati, na hili ndilo tulikuwa tukilizungumza hapa kabla ya kwenda break. Nadhani hebu tulimalize kwanza hili tuliweke sawa, na kisha tutaweza tukaendelea na mambo mengine. Naam, ulikuwa una wewe kwa nafasi yako ukiwa mratibu wa polisi jamii na una nafasi kubwa sana ya kupeleka elimu hii kule chini na kuweza kuwaambia hawa watu ambao wako chini yako kwamba tufanye nini ili kuona tunapambana vipi. Hebu naomba mikakati yako ni ipi?
Ya, mikakati iliyopo ni kwamba kwanza nimeshatuma barua kwa watendaji wa kata wilaya nzima ili waitishe kwa kushirikiana na wenyeviti wa mitaa waitishe mikutano ya wananchi ili tupeleke elimu.
Karibu.
Ya, na sasa hivi tayari tunaendelea kutoa elimu, na katika elimu hiyo tutaweka msisitizo wa kwanza madhara ya madawa ya kulevya, lakini pia mikakati gani ya kufanya kwa wale waratibu wa nyumba kumi, kwa hawa wenye viti wa mitaa na hata watendaji, ili kuweza kufanikiwa kudhibiti tatizo hili.
Ndio.
Mikakati iliyopo ni kwamba kuanzia kuanzia ngazi hii ya nyumba kumi, hawa waratibu kazi yao itakuwa ni kuhakikisha wanatambua kaya zote zilizoko kwenye maeneo yao, na pia wajue kazi wanazofanya watu walioko kwenye kaya zao. Ni ajabu kuona kwamba mtu anaweza akakwambia kwamba hajui kama kwenye nyumba zake 10 kuna watu wanakunywa gongo. Lakini ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia ni lazima yeye afuatilie na ajue ni watu gani wanafanya hivyo.
Na kwa maana hiyo kama kuna ngazi kuanzia chini kabisa kwa watu wa nyumba kumi zile, kwa kweli nadhani mwenyekiti, unadhani zoezi hili litafanikiwa kama mipango ilivyo ya Afande Rusendera hapa?
Naam. Mtangazaji, zoezi litafanikiwa, na hasa zoezi kubwa kwa sababu linawagusa wao.
Aha.
Lingekuwa linagusa upande mwingine ingekuwa ni shida, lakini kwa sababu linagusa wao, pamoja na kwamba inawezekana ukawa na watu wako tofauti, lakini naamini kitu chema huwa kinazaa wema. Ina maana kwamba kama mafanikio yake yanaonekana, na hakika mafanikio yatakuwepo, lakini kama haionekani, Mafanikio hayawezi kuwepo. Kwa sababu kama watu walikuwa wanalala labda wanapigiwa mafatuma, watu wanalala usiku, lakini hali ile ikabadilika, sidhani kama kuna mtu ataacha kuunga mkono.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana kwamba mafanikio ndio yanayoleta tija kwa watu kuendelea kuwa na moyo wa dhati kuhakikisha kwamba tukiendeleze kitu kwa ajili ya faida yetu.
Kwa nini mmeliunganisha hili la mikakati ya kupambana na madawa ya kulevya na ishu za uhalifu na nini? Mnadhani pengine hii kati yenu yote anaweza kujibu. Mnadhani pengine madawa ya kulevya yana uhusiano fulani na uhalifu?
True.
Yeah.
Eh.
Ni kwamba watu wanapokuwa wametumia, mtu mfano
Mm. Mm.
akishatumia madawa ya kulevya anakuwa mvivu, hawezi kufanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo akili inasinyaa. Matokeo yake anatamani vitu vikubwa lakini hawezi kufanya. Mfano, mtu akishakuwa ni addict wa madawa ya kulevya hawezi kufanya kazi, lakini ni lazima anunue madawa mengine ya kulevya ili aweze kuishi, na hana kipato.
Mm. Na hana kipato.
Sasa akiona mtu anakatiza, anamvizia, anamkaba, anamtishia kwa kisu na nini, panga, au anamkata panga afu anamnyang'anya hela ili aende kununua madawa mengine ya kulevya.
Mm. Mm.
Tuna ushahidi kwamba kwa sasa kuna baadhi ya watu wameanza kuwa wanazunguka zunguka, wanasema madawa hakuna na kila kitu na nini na nini, mpaka wengine wanasema naomba unipeleke soba.
Mm. Mm.
Eh?
Sikutaka kuizungumzia sana, ila kwa sababu umeizungumzia nadhani ni bora ni nani tu.
Yeah. Yeah.
Nimeshuhudia na tunapojitahidi kusoma soma sana kwenye mitandao ya kijamii tunaona mambo mengi. Kweli nimeona kuna post hizo kuanzia siku 2 au 3 hivi kwamba madawa yamekuwa adimu kiasi kwamba wale wanaita mateja wale au wale watu ambao wamezoea kutumia hayo sasa wanajitokeza na wengine wanaomba kupelekwa huko.
Kazi sana.
Sasa nafikiri hebu tu kwa sababu muda si rafiki sana, hebu turejee katika ile mambo yetu ya msingi kabisa yale. Kwanza nataka mwenyekiti uniambie katika kata yako umejiwekea mikakati gani na malengo gani katika swala la ulinzi, na ulinzi shirikishi uko kwa asilimia ngapi kwako?
Nafikiri sio kata, ni mtaa.
Mtaa.
Ndio mimi niko kwenye mtaa.
Mtaa.
Ndugu mtangazaji, nafikiri 75% ya malengo niliyokuwa nimekusudia juu ya ulinzi na usalama yametimilika.
Mm.
Na mimi hapa 75% bado sijatosheka.
Ndio.
Nataka ikiwezekana ifike 95 au 99 moja ndio nianze kuihangaikia.
Uwe mtaa mfano.
Huo mtaa mfano. Maana yangu ni nini?
Mm.
Kulikuwa na maeneo makorofi. Unapopata taarifa unayadhibiti. Sasa unapoyadhibiti na watu wanahamasika. Kwa hiyo nguvu inafanyaje? Inaendelea kuwepo. Kwa hiyo karibu maeneo yote ambayo yalikuwa yanaleta shida sasa hivi ni salama na wananchi wanalala salama. Kulikuwa na eneo moja hapa kwenye viwanja vya kwa Mzee Ndege, kwenye vikorongo palikuwa na shida. Lakini nikasema makamanda wapo. Kwa nini shida itokee?
Mm. Mm.
Nikasema kama walivyosema kwamba ukiona eneo lako limeathirika na tukio, kwa hiyo wewe uwajibike.
Mm.
Na mimi nikawaambia nikisikia mara pana tukio la wizi, kwa hiyo wewe ndio utahusika.
Wajibike.
Kwa kweli makamanda wamefanya kazi vizuri. Kwa hiyo hali kama hiyo imefanyaje?
Watu wanalala saa hizi.
Imetoweka na watu wanalala. Na
Nitakuchekesha kisa kimoja katika mtaa wako. Maana leo huko hapa niseme, yupo rafiki yangu mmoja tumeanza naye kazi, akapata kwenda kupanga, nimepata kitangili na akaenda kupanga kitangili.
sawa kabisa. Sawa
Siku hiyo hiyo tu amelala. Usiku anashtuka, wakati anashtuka ananyanyua macho anakutana na simu inaondoka. Yaani alichofanya ni kudaka simu. Kesho yake akaondoka akasema mimi nahama.
Aliona mazingira sio rafiki.
Sasa kama alishtuka sana kwa kweli. Sasa na walikuwa na mtindo wao ule wa kukata nyavu na kuna jinsi wanavyofanya, sio wanafanyaje bwana, yani
sawa sawa. Na wanaroa.
Hatari sana.
sasa unaposema kwamba sasa watu wanalala usingizi, kwa kweli inatia faraja na nafikiri ni somo hata kwa wengineo wa mitaa mingine kufanya hivi.
Ndio.
Lakini sijui nini siri ya mafanikio bwana, au mkuu, kuna jinsi ambavyo unatia mkono kwenye hizi.
Siri ya mafanikio ni kwamba, na si hapa tu kwake, hata mitaa mingine ambayo unajua kuna baadhi ya kata ushirikiano ni mdogo,
Mm. Mm. Mm.
Ushirikiano.
Mm.
na zile kata ambazo ushirikiano sio mkubwa sana, unakuta kunakuwa na matukio ya ajabu ajabu.
Mm.
Lakini zile kata zenye ushirikiano mzuri tunaenda vizuri na watu wanaishi kwa amani.
Mm.
Yeah. Na ukiangalia hii dhana ya kutumia hawa mabalozi au viongozi au wajumbe imeleta mafanikio makubwa sana.
Mm.
Na hiyo ndio siri kubwa ambayo imetufanya sisi huku kidogo tupunguze uhalifu.
Mm.
Na unajua mtu akipata elimu ni rahisi kufanya kitu kwa uelewa.
Ndio.
Mwenyekiti mmoja akipata elimu ni sawa na watu 500, 1000, 2000. Kwa sababu mengi yanamkuta yeye. Sasa yakimkuta halafu akawa hana jibu la mambo hayo, anaongeza tatizo. Lakini yakienda kwake halafu akawa na majibu, inasaidia. Na tumeamua kushuka zaidi kudili na hawa wajumbe na mabalozi. Tunawapa elimu kwamba hata kule aliko yeye ni kiongozi, anatakiwa ahakikishe kwamba eneo lake liko salama bila kujali yeye ni wa chama gani.
Yeah.
Na ndio maana tunasisitiza kwamba wawepo wajumbe na mabalozi. Lakini nzuri zaidi imeproposiwa kwamba badala ya kuita hivyo wataitwa waratibu wa nyumba kumi.
Mm.
Na hii ni topic nyingine ambayo nataka nipite wilaya nzima, nihamasishe, nihakikishe kwamba kila mtaa unakuwa na mratibu wa nyumba kumi.
Mm.
Kila nyumba kumi mratibu, kila nyumba kumi mratibu. Hiyo itasaidia sana kupunguza uhalifu, lakini pia hata hili swala la tatizo la madawa ya kulevya litakwisha au litapungua, kwa sababu huwezi kusema liishe kabisa, kwa sababu mambo ni mengi.
Mm. Litakwisha. Aha. Angalau kupunguza kwa kiasi kikubwa, na baada ya hapo ukaona sasa twende hatua nyingine.
Kupunguza, yeah.
Labda kwa sababu muda unakimbia sana, mwenyekiti wa mtaa, nyinyi ni wanasiasa.
Ndio.
Sawa.
Unaniambia kwamba 75% unafanikiwa katika mambo yako na unategemea pengine ifike 90 hata 95. Nimeona kuna matatizo katika mitaa mingine, siasa inachukua nafasi kiasi kwamba inazorotesha utendaji kazi au inazorotesha kukamilika kwa malengo fulani fulani ambayo yangekuwa na msingi au yangeleta tija kwa mtaa ule au sehemu husika. Wewe umefanyaje? Ni nini kimesababisha uweze kufanikiwa hilo?
Ndugu mtangazaji, swali la msingi, na kama kuna watazamaji wananiangalia na wananisikia kwa msingi, nafikiri majibu yangu yatakuwa ni suluhisho la matatizo ya siasa kwenye mitaa.
Naam. Naam. Naam.
Unajua, siasa ukiikubali ndani ya utendaji itatoa matunda ya siasa, na utendaji ukiunyosha kwenye utendaji utatoa matunda ya nini? Matunda ya utendaji.
Utendaji.
Na mimi nimejifunza kuna aina mbili za utawala, kuna utawala wa demokrasia na utawala wa kiimla.
Mm.
Unapoona maana demokrasia haina nafasi, tumia imla, na vyote vina mafanikio. Sasa ukikubali kuwa mwanasiasa ndani ya utawala wa kiimla, ina maana kwamba hata imla haitaonekana. Sasa nilichokifanya, wale wale inaonekana kwamba wana shida, ndio napendekeza sana wapate madaraka, na wanapokuwa na yale madaraka wanayatumia.
Naam.
Kwa hiyo wakiyapeleka kisiasa, hata watu wengine wanasema hii ni siasa. Kwa hiyo wakienda kisawasawa hakuna shida.
Muda wangu umenitupa sana na ninatamani sana nitakualika siku moja.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nataka hiyo unayoifanya wewe influence iambukize na kwingine waweze kuona. Sasa wakati wa kufanya shughuli za kimaendeleo tufanye shughuli za kimaendeleo. Naam, neno moja tafadhali, sekunde 3 la mwisho. Heshima ya pekee kabisa, mratibu wa polisi jamii Ilemela. Naomba.
Yeah. Sekunde 3.
Naam, neno lako la mwisho tafadhali.
Mimi neno la mwisho ni kukushukuru kwanza wewe, lakini pia nawashukuru wadhamini wetu, nawashukuru na watu wengine wanaoangalia kipindi hiki, kwa maana elimu hii inaweza ikamsaidia yeye na mtu mwingine anaweza kafikisha ujumbe hata kwa wengine ambao hawakuangalia.
Naam. Naam.
Asante sana.
Nashukuru sana. Basi mtazamaji wa BTV, nimekuwa naye Assistant Inspector huyu anaitwa Celestine Lusendela, lakini pia ni mratibu wa polisi jamii Ilemela, ni huyu hapa. Nakushukuru sana, asante sana, na wakati mwingine najua tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini naye Saidi Lukonge, huyu ni mwenyekiti wa mtaa Kitangiri Kati, mmemsikia akizungumza hapo, kafanikiwa 75% na anatafuta 95.
Asante sana. Asante sana. Ni kweli.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mimi naitwa Edmond Ruta, hadi wakati mwingine na mara nyingine. Kipindi kilikuwa ni Polisi Jamii. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na Dahua Technology.
Tony. Tamu. Kwisha. Uji mtamu sana. Yaani nakuwa nakubembeleza kunywa. Aya, kula mtoto mzuri. Kwisha. Unalia? Acha. Kwisha.
Wecha usiku na kuona yote unayofanya kupitia kwenye kamera.
Fungeni kamera za Dahua ambazo ni Full HD, usiku pia inaonyesha clear.
Warranty ya miaka 2.
Tunakuona kokote uliko, tena mwonekano wa HD.